Nenda mbele za Bwana, ueleze Bwana, Bwana amesema njoo tusemezane, eleza mambo yako. Nami nawatangazia leo watu wa Tanzania, twendeni mbele za Bwana ikiwa tuna toba ya kweli. Mtu ambaye hana toba ya kweli, maombi hayako ndani yake, lakini mwenye toba ya kweli amejaa maombi. Ndiyo maana wachungaji, mukitaka kuwapima washirika waliotubu toba ya kweli, musiangalie mafungu ya kumi wanayoyaleta, musiangalie sadaka kubwa wanazowategemeza. Angalia mshirika ambaye anapenda maombi, vile vipindi vya maombi, kama anakuja kuomba, huyo ndiye anayesafiri, huyo ndiye anayeenda mbinguni, huyo ndiye dili naye, huyo anayependa kuomba, huyo ana moyo uliotubu, huyo ana moyo uliotubu. Maombi ni kazi ngumu kuliko kazi zote. Ndiyo maana tukiomba Bwana atasikia, atasikia, atasikia. Ripokataraboka. Sikiliza nikwambie mwanangu, uliyekuja ibada ya leo, toba ya kweli ina faida, toba ya kweli ina faida, ina faida. Kwa nini? Itakayosababisha huyo mume wako aliyeshindikana atafunguliwa kwa sababu ya toba yako. Toba yako ni ufunguo wa taifa la Tanzania. Toba yako ni ufunguo wa ndugu zako ambao wako gizani. Toba yako ni mlango wa wao kuingia kwa Yesu. Inawezekana hata wewe umeokoka kwa sababu ya maombi ya mtu mmoja aliyetubu kabla yako. Ndiyo maana leo uko hapa. Sema amina, Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza maombi. Maombi ndiyo tabia yetu. Maombi hatutayaacha. Tutakaa kwenye maombi, tutakaa kwenye magoti, hata kama watubeze, hata kama watudharau, acha wadharau, wanaodharau watadharau, lakini Mungu amesema njoo tusemezane. Watadharau wanadamu, ila Mungu wetu aliye juu, yeye hatadharau, yeye atatufurahia, yeye atatufurahia. Piga kelele, sema amina. Bwana akufurahie kwa jina la Yesu. Akikufurahia wewe, hata yale unayoyaomba atayafurahia, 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 atayafurahia. Munanisikia wateule? Munanisikia watoto wa Mungu? Biblia inaniambia katika Zaburi ya 105 na ule mstari wa 4, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, utafuteni uso wa Bwana siku zote. Hatutaomba 40 peke yake. Tukimaliza 40 tunaongeza tena 21. Tukimaliza 21 tunapiga 3 kabu. Tukimaliza 72 kabu tunapiga 5 za maji ya moto. Tukimaliza tena tunaingia. Maombi ni tabia ya waliotubu. Ndiyo maana ukiona unakaukiwa, hautaki kuomba, hiyo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba haujatubu. Na kama haujatubu, mtu Anayesamehewa dhambi ni yule aliyetubu. Kama haujatubu, maana yake wewe ni mwenye dhambi, na wenye dhambi wote wataenda jehanamu, jehanamu ya moto, ndipo wenye dhambi wanakoelekea, maana hawajatubu. Una heri uliyekubali kutubu toba ya kweli. Mungu akukumbuke, Bwana akuinue, ainue kizazi chako. Hayo ndiyo maombi yangu ninayomuomba Bwana kwenye hii 40. Nimemwambia Yesu, kumbuka kizazi, kumbuka kizazi, kumbuka kizazi. Bwana dili na kizazi, ashughulike na kizazi, ashughulike na kizazi, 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 kizazi chetu. Bwana akatende mema juu ya kizazi chako, akayaondoe mabaya juu ya kizazi chako. Watoto wako watafia baa, hawatakuwa madanguro, hawatakuwa malaya. Bwana atawainua tena, Bwana atawafunika. Na wewe binti ambaye hujaolewa, mume wako hayuko WhatsApp wala Facebook wala YouTube kwenye mitandao, mume wako yuko magotini. Ingia magotini, mwambie Bwana Yesu, wewe unayenijua, Bwana ataachilia neema. Utayaona mambo yanainuka, utayaona mambo yanainuka, utamuona Mungu wako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka tunayemtumikia, yeye sio mwongo, yeye ni Mungu wa kweli. Anaweza kukusaidia, anaweza kukutetea, anaweza kukupa ushindi. Toba ya kweli inaleta maombi. Hey, maombi, maombi. Napenda maombi kuliko chakula. Mambo ambayo sipendi mimi ni mawili: sipendi kula, sipendi kulala. Sipendi kula, sipendi kulala. Nataka nibaki na kesha, nataka nibaki na omba. Hiyo ndiyo tabia yangu. Haleluya, haleluya. Mnanielewa watoto wa Mungu? Kwa hiyo tutaomba. Isaya 57:15. Biblia inasema, maana yeye aliye juu, huyu ni Mungu aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Somo letu la leo kama nilivyosema linaitwa toba ya kweli. Katika lugha za asili zilizotumika kuandika Biblia, Kiebrania tunaita shubi na Kiyunani tunaita metanoia. Kiyunani linaandikwa hivyo hivyo kama Kiswahili, metanoia. Sasa katika somo hili leo tuchukue kipengele kimoja kinachoitwa maisha ya mtu aliyetubu.
Kama muda utaruhusu, nitakupa pia maisha ya mtu ambaye hajatubu, ili tuweze kujua nani aliyetubu na nani hajatubu, tuweze kujua ngano na magugu. Amen. Sema ameni kama unanielewa. Maisha ya mtu aliyefanya nini? Aliyetubu toba ya kweli. Hapa nitakupa mambo kama 7. Yapo mengi, lakini nikupe 7 tu, yanatosha kwa leo. Jambo la kwanza tunaliona Zaburi ya 39. Maisha ya mtu aliyetubu. Jambo la kwanza tunaliona Zaburi ya 139. 139 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mistari hiyo inaonyesha ya kwamba mtu aliyetubu toba ya kweli ana hofu ya kutenda dhambi. Ana hofu ya kutenda dhambi. Hata kama yuko mazingira ambayo yuko peke yake, watu hawamfahamu, ataishi kwa kujua ya kwamba Mungu anamuona. Huyo ndiye mtu aliyetubu toba ya kweli. Kama wewe watu wakiondoka pamoja na wewe unaishi maisha ya dhambi, bado huna toba ya kweli, mbinguni huwezi kwenda. Hili ndilo jambo la kwanza, na tunaona mwandishi wa kitabu hiki anasema, Bwana umenichunguza na kunijua. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa anaelewa kwamba hapa nilipo Bwana yupo, sitafanya lolote lililo kinyume na Bwana. Jambo la pili, maisha ya mtu aliyetubu tunayaona Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno la Mungu litakuwa dira na mwongozo wa maisha yake ya kiroho. Dira ya mtu aliyetubu, dira ya mtu aliyetengeneza maisha yake na Mungu, dira ni neno la Bwana. Hataenda kutafuta msaada kwingine, msaada wake atalitegemea neno. Hili ni jambo la pili tunaliona. Shetani ataleta vitu vingi, shetani ataleta vikwazo vingi, lakini kwa sababu umefanya toba ya kweli, utamshinda kwa neno. Utamshinda kwa nini? Silaha yetu namba moja ni neno. Kanisa lina silaha kuu nne, ziandike.
Kanisa, tunazo silaha kuu nne. Ya kwanza, neno la Mungu, Biblia. Silaha yetu ya pili inaitwa Roho Mtakatifu. Ndiye anayetuwezesha tunapotamka maneno, yeye anayapa uhai, yeye anayapa nguvu, yeye anayapa mamlaka. Roho Mtakatifu. Biblia inasema hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Rumi 8:26. Silaha ya tatu inaitwa jina la Yesu. Chochote kinachokusumbua wewe, tumia jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu ninashinda. Ukitamka jina la Yesu vitu vinatokea. Huwezi kutamka jina la Yesu alafu vitu visitokee, haiwezekani. Labda kama hujafanya toba ya kweli. Jina la Yesu, jina la Yesu ni jina linalopita majina yote. Silaha ya nne inaitwa damu ya Yesu Kristo. Wengine huwa wanaweka silaha nyingine inaitwa malaika. Si kweli. Malaika sio silaha. Malaika ni watumishi wetu wanaotutumikia sisi. Hawezi kuwa tena malaika akawa silaha. Unaweza ukakemea shetani kwa jina la malaika? Yeah? Kwamba kwa jina la malaika Mikaeli na Gabrieli toka. Silaha maana yake inatumika kwenye vita, na vita vyetu si juu ya damu na nyama. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Juzi niliwafundisha ya kwamba shetani yuko wapi. Shetani hayuko mbinguni, alishatoka, wala hayuko duniani. Shetani yuko ulimwengu wa roho, mbingu ya pili. Mbingu ya kwanza ni atmosphere area. Mambo mengine sayansi inafunua, sayansi inamuongea shetani alipo. Atmosphere area ni sehemu ambayo vyombo vya anga vinatembea. Hii ni mbingu ya kwanza. Mbingu ya pili ni sehemu ambapo vipimo vya dunia hii haviwezi kuona, panaitwa ulimwengu wa giza. Ndipo palipo na majeshi ya pepo wabaya, falme zote za giza. Ukisikia falme, mkuu wa hizo falme anaitwa nani? Shetani. Ndipo alipo hapo, anga la pili, mbingu ya pili. Mbingu ya tatu ndipo Mungu aliko mwenyewe. Ni mbali sana. Kwa hiyo shetani yuko hapo mbingu ya pili. Sasa Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Sasa hivi tuna maombi hapa mwezi huu wote mpaka wa sita, tarehe 6, Ijumaa ya tarehe 6 ndipo tunahitimisha. Adui amekasirika. Sasa tutamshindaje? Kwa mambo manne. Tutatumia neno, Roho Mtakatifu, jina la Yesu na damu ya Yesu. Mnanielewa watoto wa Mungu? Malaika sio silaha. Sio silaha. Kwa hili ndilo jambo la pili ambalo mtu aliyetubu ni mtu wa neno, anaongozwa na neno. Lakini jambo la tatu kwa mtu aliyetubu, maisha ya mtu aliyetubu, ataishi maisha gani? Atakuwa na njaa na kiu ya kusikia neno la Mungu. Yohana 6:35. Yohana 6:35. Neno la Mungu ndicho chakula pekee cha roho.
Ndicho chakula pekee cha mtu aliyeokoka. Haiwezekani mtu ametubu toba ya kweli alafu akaacha kufuatilia chakula. Toba ya kweli inaambatana na nini? Na njaa na kiu ya neno la Mungu. Kwa hiyo utakuwa umekaa nyumbani, utasikia kiu. Ukiona unasikia kiu ya kusoma Biblia, maana yake ina tafsiri ya kwamba wewe unaishi maisha ya toba ya kweli. Ukiona unakaa muda fulani, wiki moja inapita, unasikia kiu ya kufunga na kuomba, ujue tayari maisha yako wewe ni mtu wa kweli. Maana toba ya kweli ndiyo inayokutambulisha ya kwamba wewe ni mtu wa kweli, na mtu wa kweli ndiye anayeingia mbinguni. Jambo la nne nataka nikutajie kwa haraka kulingana na muda wangu. Ataishi maisha ya utii. Huyu mtu aliyetubu toba ya kweli ni mtii kwa viongozi wake. Biblia inasema mtiini Mungu. Ataanzia kwa Mungu, atamtii Mungu. Pili, atawatii wazazi wa kiroho na kimwili. Waebrania 13:17. Biblia inasema watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Kwa hiyo mtu aliyetubu toba ya kweli ni mtu mwenye maisha ya utii. Atatii Mungu, atawatii viongozi, atalitii neno la Bwana, atatii sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akaongea na wewe, badilisha chombo cha matoleo, badilisha membari, weka hapa kapeti, piga humu ndani feni, nunua maiki za mchungaji, fanya hiki na kile, tumika hapa na pale, weka meza ya wazee wa kanisa, badilisha membari ya matangazo, leta sofa hapa. Roho Mtakatifu anaweza akaongea na wewe chochote. Ukiona unasikia sauti ya Mungu na unaitendea kazi, maana yake umetubu toba ya kweli. Siku moja mtu mmoja alikuja akaniambia, baba mchungaji, Mungu amesema na mimi nikuletee meza ya 400,000 na kiti cha kuzunguka. Nilikuwa nakalia kiti cha kawaida, akaleta. Huyo ni mtu mwenye toba ya kweli, Mungu amesema naye na ametii. Ukiona husikii Mungu anasema na wewe jambo na hautii, maana yake hii ina tafsiri ya kwamba Yesu akirudi hutaenda. Wanaoenda mbinguni huwa wanaongea na Mungu, na Mungu ana njia nyingi za kuongea na sisi. Ana njia ngapi? Ila sisi tuna njia moja kuongea naye, inaitwaje? Maombi. Kumbuka hiyo. Kama wanasaikolojia tu wana njia 18 za kuwasiliana na mtu. Mwanasaikolojia, psychology inasema ya kwamba uso huu una lugha 18. Yaani mimi nikikuona kwa uso huu tu, na yani kama nimejifunza najua kwamba kwa huo mkao uliokaa unatafakari kitu gani, au huo uso unaashiria nini. Hivi mfano mtu akikunja uso anaashiria furaha? Hapana. Anaweza akatafsiri kwamba anaashiria uchungu au kitu fulani.
Sasa kama wanasaikolojia wanasema uso wako una lugha 18, manake Mungu ni zaidi ya kila kitu. Mungu ana njia nyingi sana za kuongea nasi. Ndio maana anaongea nasi kupitia neno lake. Lakini pia Mungu anaweza akaongea na wewe hata kupitia kitu chochote, ukakiona tu, ukakumbuka kitu fulani au ukakumbuka ndoto fulani, tayari Mungu ametumia hicho kitu kuongea na wewe. Mungu anaweza akaongea na wewe kupitia hata mtoto wako mdogo wa miaka 3, akakwambia hivi baba, hivi mama, hivi tutafunga lini? Ukasikia kuhukumiwa. Ha, ameongeaje? Leo mimi Mungu ameongea na mimi kupitia watoto wangu. Hivi ni nani? Sijui ni Dorcas, sijui ni nani. Akasema kwamba baba, ulitufundisha kwamba utakuwa unaomba na sisi. Na mimi sikufundisha, aliyefundisha ni Mwalimu Pendo. Kwamba omba na wazazi nani watoto wako kabla hawajaenda wapi? Shule. Watoto wangu leo walikuwa wananikumbusha, wanasema baba, hatujaomba na wewe. Kwa wameshawapandia mbegu tayari njema. Barikiwe sana binti yangu. Na somo lako watu wanafuatilia sana. Sidhani kama huo unafuatilia, unaona viewers. Haleluya, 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 haleluya. Sema amina wewe. Hey. Maisha ya toba. Namba 5, Yakobo 1:21. Yakobo 1:21. Haya ni maisha yenye badiliko kubwa la kiroho, la nje na ndani. Mtu alikuwa kahaba, anaacha ukahaba. Mtu alikuwa mlevi, anaacha ulevi. Mtu alikuwa mzinzi, anaacha uzinzi. Mtu alikuwa muongo, anaacha uongo. Ulikuwa unauza baa, ukishatubu toba ya kweli, ile baa unabadilisha biashara. Naongea na watu leo, nimeona mtu mmoja duka lake ni mpendwa, kwenye duka ameweka nini? Sigara. Nikamuuliza, kwa nini umeweka sigara? Akasema, baba mchungaji, nimeweka sigara ili kuvutia wateja. Nikamuuliza swali, ambao hawauzi sigara hawana wateja? Hii ni crazy, yani ni mtu ambaye amefilisika, yuko bankrupt. Kwa haya ndiyo maisha ya toba, ni maisha yenye badiliko, yenye badiliko, yenye badiliko, badiliko la nje na la ndani. Mtu aliyetubu amebadilika. Tuseme ameni kama tunaelewa wote. Sita, mtu aliyetubu ni msafiri hapa duniani. Mtu aliyetubu toba ya kweli, yeye ni msafiri. Nyakati wa Kwanza 29:15. Yeye ni msafiri, ni mpitaji hapa duniani, ni mpitaji, haishi maisha ya kujirimbikizia akidhani ya kwamba ataishi hapa milele. Hapa duniani hata usipokubali, hatuishi milele hapa. Kwa lazima tuishi kama wageni. Nyakati wa Kwanza 29:15. Nyakati wa Kwanza 29:15. Huyu ni mtu aliyetubu toba ya nini? Toba ya kweli, toba ya kweli, toba ya kweli. Mtu aliyetubu toba ya kweli. Namba ngapi hiyo?
Twende namba 7. Siku zote atahitaji kuongea na Mungu. Ndio hii sasa maombi tulio nayo. Mtu aliyetubu toba ya kweli, yeye ni muombaji, atahitaji kuongea na Mungu. Lazima tuongee na Mungu wetu, tuseme naye juu ya hali ya kanisa. Hali ya kanisa sio njema, hasa kanisa langu la Tanzania. Bwana amenipa wito kwa ajili ya mambo matatu makubwa. Moja, kanisa langu la Tanzania. Pili, taifa langu la Tanzania. Tatu, Afrika. Ndio wito wangu. Kanisa la Tanzania, taifa la Tanzania na Afrika. Kwa lazima tupate muda, kama kweli tumetubu toba ya kweli, lazima tutenge muda wa kuomba, wa kuongea na Mungu juu ya mji huu, juu ya taifa hili. Tumuulize Bwana, inakuwa kuwaje? Sasa hivi tunaelekea uchaguzi wa kuwapata viongozi wetu. Lazima twende mbele za Bwana tukamuulize Mungu, tutawapataje viongozi bora? Tutampataje rais ambaye atatuvusha kwenye hali hii ya uchumi tulio nayo? Tutawapataje viongozi bora? Lazima tukae mbele za Bwana kama kweli tuna toba ya kweli. Wenye toba ya kweli watakataa kuomba, watakubali kuomba, watakubali kuingia gharama mbele za Bwana kwa ajili ya ndugu zao. Lazima uingie gharama kwa ajili ya baba yako ambaye hajaokoka. Ingia gharama kwa ajili ya mke wako ambaye hajaokoka. Ingia gharama kwa ajili ya mume wako ambaye hajaokoka. Nenda mbele za Bwana, ueleze Bwana, Bwana amesema njoo tusemezane, eleza mambo yako. Nami nawatangazia leo watu wa Tanzania, twendeni mbele za Bwana ikiwa tuna toba ya kweli. Mtu ambaye hana toba ya kweli, maombi hayako ndani yake, lakini mwenye toba ya kweli amejaa maombi. Ndiyo maana wachungaji, mukitaka kuwapima washirika waliotubu toba ya kweli, musiangalie mafungu ya kumi wanayoyaleta, musiangalie sadaka kubwa wanazowategemeza. Angalia mshirika ambaye anapenda maombi, vile vipindi vya maombi, kama anakuja kuomba, huyo ndiye anayesafiri, huyo ndiye anayeenda mbinguni, huyo ndiye dili naye, huyo anayependa kuomba, huyo ana moyo uliotubu, huyo ana moyo uliotubu. Maombi ni kazi ngumu kuliko kazi zote. Ndiyo maana tukiomba Bwana atasikia, atasikia, atasikia. Ripokataraboka. Sikiliza nikwambie mwanangu, uliyekuja ibada ya leo, toba ya kweli ina faida. Toba ya kweli ina faida. Ina faida kwa nini? Itakayosababisha huyo mume wako aliyeshindikana Atafunguliwa kwa sababu ya toba yako. Toba yako ni ufunguo wa taifa la Tanzania. Toba yako ni ufunguo wa ndugu zako ambao wako gizani. Toba yako ni mlango wa wao kuingia kwa Yesu. Inawezekana hata wewe umeokoka kwa sababu ya maombi ya mtu mmoja aliyetubu kabla yako. Ndiyo maana leo uko hapa. Sema amina, Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza maombi. Maombi ndiyo tabia yetu. Maombi hatutayaacha. Tutakaa kwenye maombi, tutakaa kwenye magoti, hata kama watubeze, hata kama watudharau, acha wadharau, wanaodharau watadharau, lakini Mungu amesema njoo tusemezane. Watadharau wanadamu, ila Mungu wetu aliye juu, yeye hatadharau, yeye atatufurahia, yeye atatufurahia. Piga kelele, sema amina. Bwana akufurahie kwa jina la Yesu. Akikufurahia wewe, hata yale unayoyaomba atayafurahia, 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 atayafurahia. Munanisikia wateule? Munanisikia watoto wa Mungu? Biblia inaniambia katika Zaburi ya 105 na ule mstari wa 4, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, utafuteni uso wa Bwana siku zote. Hatutaomba 40 peke yake. Tukimaliza 40 tunaongeza tena 21. Tukimaliza 21 tunapiga 3 kabu. Tukimaliza 72 kabu tunapiga 5 za maji ya moto. Tukimaliza tena tunaingia. Maombi ni tabia ya waliotubu. Ndiyo maana ukiona unakaukiwa, hautaki kuomba, hiyo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba haujatubu. Na kama haujatubu, mtu anayesamehewa dhambi ni yule aliyetubu. Kama haujatubu, maana yake wewe ni mwenye dhambi, na wenye dhambi wote wataenda jehanamu, jehanamu ya moto ndipo wenye dhambi wanakoelekea, maana hawajatubu. Una heri uliyekubali kutubu toba ya kweli. Mungu akukumbuke, Bwana akuinue, ainue kizazi chako. Hayo ndiyo maombi yangu ninayomuomba Bwana kwenye hii 40. Nimemwambia Yesu, kumbuka kizazi, kumbuka kizazi, kumbuka kizazi. Bwana dili na kizazi, ashughulike na kizazi, ashughulike na kizazi, kizazi.